Silaha, bunduki inatosha kumfanya mtakatifu aingiwe na uhayawani au mfalme apige magoti kwa utii. Yaliyo magumu kuelezwa kwa maneno yakielezwa kwa mtutu wa bunduki hulazimisha watu kusikiliza, anasema mtunzi wa vitabu Dean Wilson kutoka Ireland. Lakini je, lengo la kumiliki bunduki na silaha za moto ni kuendesha operesheni binafsi za kibabe mbele ya watu ama viumbe wengine? Pasi na shaka jibu ni la hasha. Umiliki wa silaha usio na mashaka wala makandokando unalindwa na sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha ya mwaka 2015. Lakini katika jamii yetu kunazo silaha zilizozagaa mahali mahali.
Utamu wake mwingi sana, iwe kwa kulila vivi ama kwa kutengeneza sharubati. Tunafahamu unapolila popote ulipo Tanzania, hususan kwa mikoa ya Pwani, basi huwezi kukosa kuitaja Chalinze, na ndivyo maana ikawekwa kama alama muhimu inayotambulisha eneo la Chalinze. Tunasema halmashauri ya mji wa Chalinze katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Sisi tumefika hapa Chalinze sio kumulika ya nanasi, wala hatuna haja sana na ng'ombe mkubwa aliyeweka kwenye eneo la round about, ama kwa upande mwingine mbuzi mkubwa aliyewekwa hapa, ama katika mimea ambayo ni kiigizo cha Chalinze, bali tumekuja kwa sehemu moja kubwa. Tunatekeleza TBC1, tunamulika zoezi la usalimishaji silaha kwa hiari. Zoezi hili linaongozwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi chini ya Jeshi la Polisi, wakiwataka wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume cha utaratibu ama kinyume cha sheria waziwasilishe katika mamlaka husika katika maeneo mbalimbali. Unaweza kuwasilisha kupitia kwa viongozi wa vitongoji huko, kwa viongozi wa dini na maeneo yote ambako utahisi ni salama, ili kuiweka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pahala salama. Likianza zoezi lenyewe tangu Septemba mosi na mwisho wake ni Oktoba 31. Nafasi inayochukuliwa ni ipi? Wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya mji wa Chalinze ni miongoni mwa maeneo ambayo yamefanya vizuri katika zoezi hili katika mwaka uliopita 2022. Mwaka huu umefikia katika hatua gani? Wananchi wana maoni gani wanaposikia kusalimisha silaha haramu, tunaweza kusema, ama zinazomilikiwa kinyume cha sheria? Karibu sasa tukawasikiliza wananchi wenyewe, lakini pia jeshi la polisi linasema nini? Mamlaka hapa Chalinze kupitia jeshi la polisi, uongozi wa jeshi la polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani wanabeba dhamana gani? Wananchi wanayo mengi. Mimi ni Esero Mafuru, tunauanza mwendo hapa Chalinze kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Mwidini, mpiga picha Hamisi Mwege, mwongoza kipindi hiki ni Henry Mbilinyi.
Tuanze na elimu na historia kidogo ya zoezi la usalimishaji silaha kwa hiari kwenye mkutano mdogo na wananchi, viongozi wa dini na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi Chalinze.
Ni kuendeleza kampeni ambayo ilitangazwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 8 2023 kupitia tangazo la gazeti la serikali namba 619 lililotangaza msamaha rasmi wa usalimishaji silaha haramu kwa hiari, ambapo yeyote yule anayesalimisha silaha kwa kipindi hicho kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hadi 31 mwezi wa 10 hatashtakiwa. Lakini pia ni mwendelezo wa tangazo ambalo alitoa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Injinia Hamadi Masauni tarehe 28 mwezi wa 8 2023, ambapo kwa mamlaka aliyopewa na sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha sura 223 ya mwaka 2015 kifungu cha 64 kinampa mamlaka ya kutangaza baada ya tangazo la serikali kutangaza msamaha rasmi wa usalimishaji wa silaha kwa hiari kwa wale ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria. Lakini silaha hizo ni za pamoja na zile ambazo zilikuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu ambao wamefariki. Kwa hiyo kama mtu ana silaha hiyo bado ndani ya nyumba yake, basi anatakiwa aisalimishe, na kama anataka kuimiliki kihalali, basi taratibu zilizoelekezwa na sheria yetu ya usimamizi na udhibiti wa silaha ya mwaka 2015, basi anaweza akafanya hivyo. Nini faida ya kusalimisha silaha katika kipindi hiki cha msamaha ambacho kinaisha tarehe 31 mwezi wa 10 2023? Kwanza, hutakamatwa kwa sababu umesalimisha kwa hiari. Pili, hutaulizwa maswali aina yoyote wala kubughudhiwa wala ndugu yako hataulizwa swali lolote. Lakini la tatu, utakuwa na fursa ya kuendelea kuwa na familia yako, kuendelea kujihusisha na shughuli zako za kimaendeleo bila bughudha za aina yoyote, na hutakuwa unaishi kwa wasiwasi. Lakini kwa yule ambaye hatasalimisha katika kipindi hiki ambacho serikali imetoa msamaha, matokeo yake ni kwamba tutaendesha operation na misako nchi nzima kuhakikisha wale ambao wameshindwa aidha kwa makusudi kusalimisha hizo silaha, basi tunawakamata na tunawafikisha mahakamani. Kwa mfano, mwaka jana tulisema hivi hivi, watu wakakataa kusalimisha na walikamatwa takriban 221. Wengine kesi zao zimeshakwisha, na kwa mujibu wa sheria ukipatikana na hatia kifungo chake ni miaka 15 au faini ya shilingi milioni 10 au vyote kwa pamoja.
Mkoa wa Pwani ni nyumba ya kimkakati ya viwanda Tanzania. Ukuaji wake unategemea utulivu mkubwa ili kuzivuna fursa za uwekezaji zinazoendelea kumiminika katika eneo hili la pwani ya mashariki mwa nchi. Mamlaka za ulinzi na usalama wa raia hapa zina neno juu ya usalimishaji silaha kwa hiari.
Sasa hivi tunaendelea na zoezi la usalimishaji silaha zinazomilikiwa isivyo halali kwa hiari, na ni kampeni ambayo inatoa elimu kwa watu wote ambao wamekuwa wakimiliki silaha isivyo halali. Kwa hiyo tunawapa elimu waweze kuzirejesha, kuzirudisha kwenye vituo vyetu vya polisi. Lakini pia wale ambao tunaona kwamba hawawezi kufika kwenye vituo vya polisi kwa hofu ya mazoea tu, tunawaelekeza waende kwa viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa serikali za vijiji. Lakini wapo pia wengine ambao hata kwa viongozi wa serikali za mitaa na vijiji wanaona ni shida kwao, kwa hiyo wanaona ni vema pengine tunawaelekeza waende kwa viongozi wa dini kwenye madhehebu ama viongozi wanaowaamini, na tukiamini kwamba kwa kufanya hivyo watakuwa salama zaidi. Utaona haya kwa mfano ni magobore. Gobore kama hili lingeweza kuleta madhara makubwa kwa jamii, lakini hata kwa mmiliki mwenyewe anakuwa anaishi kwa wasiwasi, anakuwa hana raha, kwa sababu anafahamu wazi kwamba wakati wowote ama ndugu au marafiki wanaweza kumtolea taarifa za kwamba yeye anamiliki silaha isivyo halali, na wakimtolea taarifa kwamba anamiliki silaha isivyo halali, anatambua kwamba anaweza akakamatwa na jeshi la polisi. Sasa akikamatwa na jeshi la polisi, msukosuko ni mkubwa, msukosuko ni mkubwa, kufikishwa mahakamani, lakini kutiwa hatiani, lakini anaweza pia kutumikia kifungo. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza muda huu uliopo, watu ambao hawajasalimisha silaha unatosha kabisa. Na ikumbukwe kwamba kwa wale ambao watakuwa hawajasalimisha kwa kipindi ambacho ni cha msamaha, manake operation kali itafanyika, na hizi operation zitapelekea watu kukamatwa. Na wafahamu kwamba watu wanaomiliki silaha jamii inawatambua. Kwa hiyo usiposalimisha ufahamu kwamba utakuja kukamatwa, kwa sababu jamii watu unaoishi nao wa karibu wanafahamu kwamba unamiliki silaha. Kwa hiyo watatoa taarifa, utakuja kukamatwa. Na hivyo tukushauri mapema kabisa kwa elimu hii inayotolewa, basi ndugu mwananchi unayemiliki silaha hizi ambazo isivyo halali, iwe ni gobore, iwe ni Mark 4, iwe ni rifle, iwe ni pistol, iwe ni silaha yoyote ulionayo, iwe ni risasi, basi uzisalimishe katika vituo vya jeshi la polisi, lakini katika ofisi za serikali za mitaa ama vijiji, lakini hata kwenye nyumba za ibada kwa viongozi wetu wa dini ambao sisi tunaamini kwamba tunawaamini, lakini pia hata kwa madiwani, kwa wabunge wetu tulionao kwenye maeneo tunaoishi, tunaowaamini kwamba tukifikisha taarifa hii itakuwa salama na sisi tukabaki kuwa salama, tunaamini kwamba jambo hili litakuwa ni jema.
Wadau mbalimbali wamekuwa washirika wa dhati katika kueneza madhara ya kumiliki silaha kinyume cha sheria na heri ya kuzisalimisha bila shuruti.
Zoezi hili tumelisikia mwaka 2023 kuanzia mwezi Agasti tulipata waraka kutoka dayosisi uliotoka serikalini ukieleza kwamba kila mwananchi mwenye silaha ambaye anamiliki kinyume na cha sheria aweze kusalimisha. Na sisi kama kanisa tukachukua wajibu wa kuwatangazia waumini kwenye sharika na mitaa yetu. Na mimi kama mkuu wa jimbo nikaendesha kampeni hiyo kuwaita watumishi wangu wote walioko kwenye sharika na mitaa, na nikaandika barua kabisa ili watangaze. Unapomiliki silaha kinyume na sheria, madhara yake ni mengi. Kwa mfano, unaweza ukatokea ujambazi katika eneo ambalo wewe unaishi, na ujambazi ule au haramia ule ukatumia silaha. Sasa kama aliyetumia hakupatikana, lakini ikaonekana wewe unayo, maanake wewe utakuwa wa kwanza kusaidia, kwa sababu unayo silaha na unaimiliki kinyume na sheria, na wakijua unayo, manake tukio hilo wewe utahusishwa, hata kama silaha yako haikufanya kazi. Lakini mpaka ije kugundulika kwamba wewe hukuhusika, wakati huo ushachukua muda mrefu, lakini pia familia yako itasumbuka sana, lakini na wewe mwenyewe utakuwa umegharimia vitu vingi kwa ajili ya kujikomboa. Lakini vizuri ukisalimisha, basi wanajua huyu ni raia mwema. Wito wangu mimi, warudishe au waende wakasalimishe pale wanapohitaji, waeleze kwamba mimi nahitaji, kwa sababu kumiliki sio kosa. Kumiliki silaha sio kosa, ukihitaji wewe fuata taratibu. Lakini lingine pia kwa usalama wako. Kwa mfano, unavamiwa na vibaka, na vibaka wale wanajua huyu ana silaha. Sasa wakija kuvamia, hata kama wewe ukiamka, yani kuamka utakujisalimisha mwenyewe, watakuwahi kukudhuru, kwa sababu wanajua tukichelewa watatudhuru yeye. Kwa hiyo wakijua wewe huna, una heri pia.
Na kuna wengine walikuwa wanapata hofu kusalimisha silaha, labda kuna madhara yote, labda utaikuwa ndani namna gani, utakuwa na usumbufu wote. Lakini tuliwaeleza na baadhi ambayo walikwisha salimisha silaha zao wamekuta hakuna usumbufu wote, hakuna kubugudhiwa wala kupewa adhabu aina yote, wamesalimisha kwa salama. Na hata wengine sasa wako katika harakati ya kusalimisha baada ya kuona wenzao, kumbe ile kauli yenu, kauli ya serikali uliosema hakuna matatizo yote ukisalimisha mwenyewe kwa hiari, basi wakasalimisha. Na wengine baada ya kuona vile, wengi tunazidi kuhamasisha, nao wamesema wako tayari wanaelekea kusalimisha silaha, kwa sababu wengi wamiliki wa silaha wengine wana tofauti, nafsi zao tofauti, wengine wana hasira, wengine wana maamuzi magumu. Utakuta wengi ilikuwa madhara, watu kuuana na magobore baina majirani, watu wakigombea mipaka mashamba, basi utakuta wameuana watu, mtu mke kamkatalia, pengine mke unarudi anakuambia sikutaki, nipata mwingine, basi haraka sana achukua silaha. Aidha wengine walikuwa wanajilipua wenyewe, mtu achukua gobore bora anaua na anajiua. Sasa hii mpango wa serikali kufanya hivi imeokoa mambo mengi sana, na hii tumeshuhudia kama si viongozi wa dini wengi wamepoteza maisha, ama anapoleta madhara na anaona kwamba usumbufu anajilipua na gobore. Lakini kwa usalimishaji huu wa silaha magomvi mengi yamepungua tu, basi watu wanafikia kudaiana talaka, ikifikia basi imekwisha, lakini madhara ya kuuana hakuna tena.
Hili zoezi lilitufikia baada ya kuitwa na viongozi wa polisi, tukahusishwa na sisi kama viongozi tuliwatumia viongozi wetu wa chini, kuna mabalozi huko, kwamba wawaambie wananchi wao wasalimishe silaha kwa hiari na hawatobugudhiwa endapo tarehe iliyopangwa ya mwisho kusalimisha hizo silaha ikifikia, basi ukikamatwa nayo utakuwa hatiani. Kwa bahati wananchi wameliitikia. Kuna wengine walirudisha hapa kwenye ofisi ya kitongoji na mimi nikaziwasilisha kwenye ofisi ya kata zikapelekwa kwenye kituo cha polisi. Kwa hiyo waliliitikia na lilipokelewa na limesaidia. Mimi niseme waliobuni hili zoezi ni mshukuru waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kuliona hili, kwa sababu toka hili zoezi lifanyike uhalifu umepungua sana. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lina faida ndani yake na tumelipokea kwa amani.
Na limetekelezeka kiasi fulani. Ninaamini kama litaendelea wengi watasalimisha, kwa sababu wengi bado wana hofu ile kuambiwa kwamba ukileta silaha yako hutaulizwa, hutabugudhiwa, hawajaamini kivile. Lakini kupitia zoezi hili kwa wale ambao walishasalimisha, wanawapa na matumaini na wale ambao hawajasalimisha kwamba ukisalimishwa huna kesi. Kwa hiyo ni zoezi zuri, limesaidia kwa kweli. Nipende kuambia wale ambao wanamiliki silaha za kurithi watambue ya kwamba aliyekuwa anahusika na ile silaha ni yule ambaye aliyekuwa anaishi nayo kisheria. Kwa kuwa yeye hayupo mwenye silaha yake, hiyo silaha hapo wao si ya kwao. Wakihitaji kukaa nayo basi wafuate taratibu na sheria ili waruhusiwe wakae nayo kisheria, lakini vinginevyo waisalimishe kwanza, alafu ndipo taratibu zifuate ili aimiliki kisheria.
Je, kuna starehe zaidi ya amani? Burudiko la wazee hawa waliosalimisha silaha zao kwa hiari linabubujika kutoka kwenye chemchem za mioyo yao.
Hapana, kwa kweli hajanifuatafuata na wala sijaona buguza aina yoyote ile, kusema ukweli. Kwa hiyo nipo mpaka jana leo ananipigia simu nahitajika hapo kituoni, ndio nimefika, lakini sijabuguziwa na mtu yoyote, na labda aje mtu pale kuniambia hivi na hivi, hamna. Tangu nimeisalimisha. Wasawishike pia wapeleke silaha hizo bila ya matatizo aina yoyote. Kwa hiyo serikali kama nilivyosemea, inabidi kwamba tuzisalimishe. Kama mimi mwenyewe nimeisalimisha tangu mwaka jana na sikuona buguza aina yoyote mpaka hivi leo. Kwa hiyo nawaombeni sana mliokuwa nazo zisalimishe kwa usalama zaidi. Na hii ambayo mliokuwa nazo, ambayo mliomiliki silaha zenu ambayo walioachiwa na baba zenu, kama mimi kwa sababu si ya kwangu mwenyewe, ilikuwa ya baba yangu, amefariki na nikakaa naye nikaona na nini vipi, ndio nikaipeleka kituoni kwenda kuisalimisha, na hakuna buguza aina yoyote. Na nyinyi pia wenzangu nawaambieni kitu kama hicho, fanyeni hivyo.
Kwa siku nyingi zilizopita nikiwa katika mazingira ambayo ya kuona kwenye TV kusalimisha silaha, ilikuwa kwamba baba yangu mzazi alikuwa ana aina ya bunduki inaitwa gobole, alikuwa nalo, lakini baada ya kufariki liliwekwa store. Mimi nilikuwa sina taarifa kama lipo store. Sasa kaka yangu alikuwa anamiliki hiyo store yeye na vifaa vya ujenzi. Sasa naye amefariki. Baada ya kufariki, kile chumba tunataka tukisafishe, tumefanye, tumempata mpangaji, ndio nikaenda nikalikuta hilo gobole likawa limefungwa fungwa kwenye magunia na vifaa vingi vingi, mashoka mabovu mabovu na nini. Basi badala yake nikaomba ushauri, kuomba ushauri kwa mwenyekiti wangu wa kijiji Bwana Ramadhani Kirumbi, jina lingine anamuita Komi. Akanambia hakuna tatizo, wewe nenda kituoni kalisalimishe. Kabla ya kupeleka, nikaenda kupata ushauri kwanza. Nikaenda nikamkuta Afande Athumani, nikaenda nikamueleza, akanambia sasa kama ndivyo lilete. Ndio nikalipeleka kwenda kulisalimisha baada ya kuona kwenye TV kwamba inahitajika silaha zisalimishwe, ambazo na mimi nikaona hazina kufika. Akaniuliza, kwani unataka utaratibu ya wewe kulimiliki? Nikamwambia mimi nalimiliki la kazi gani? Sina kazi nalo. Na mzee wangu nakumbuka alikuwa analitumia kwenye shughuli zake za ngoma kama tambiko. Ngoma ikichachamaa sana, Wakwere na Wazaramo wana kawaida ya kupiga lile bunduki kama vile ni aina ya tambiko. Ndio kitu nilichomuona zamani. Sasa baada ya kukumbuka ile nikahisi hii ni lazima itakuwa ndio ile ile, ndio nikalisalimisha. Na waomba wananchi wenzangu wowote wenye masilaha kama yale magobole, naomba hakuna matatizo yoyote. Polisi ni watu wetu, polisi wanafanya kazi zetu. Mimi sikupata matatizo yoyote. Basi tusiwe na wasiwasi wananchi, pahali popote katika jimbo la Chalinze, mwenye kuwa na silaha ya aina yoyote ambayo yenye kudhuru kama gobole, bastola nini, peleka kasalimishe kituoni, hakuna matatizo yote kwa polisi.
Huu ni kama wakati wa rehema katika kukabili dhila za uhalifu unaotokana na kuzagaa kwa silaha zilizo mikononi mwa raia kinyume cha sheria. Jeshi la polisi linao mwito kwa umma wa Watanzania.
Chimbuko lake ni mkutano wa wakuu wanachama wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika Waliokaa kule Ethiopia, nchini Ethiopia Addis Ababa, kuanzia tarehe 3 mpaka 4 Julai 2017. Basi nchi hizi zinazounda Umoja wa Afrika, wakuu wa nchi hizo walikubaliana kwamba mwezi Septemba kila mwaka kuanzia 2017 hadi 2020 uwe ni mwezi ambao unatangazwa ni mwezi wa usalimishaji silaha kwa hiari, na mtu yeyote atakayesalimisha hatashtakiwa au hatakamatwa na kushtakiwa. Lakini baada ya kupitishwa azimio hilo na wakuu wa nchi za wanaounda Umoja wa Afrika, pia wanachama wa Umoja wa Mataifa nao mwaka 2018 wakapitisha azimio kama hilo la usalimishaji wa silaha kwa hiari. Lakini ni kwa nini viongozi wetu hawa waliamua kupitisha hilo azimio? Ni kutokana na madhara ambayo silaha ambazo ziko mikononi mwa watu isivyo halali zinavyosababisha vifo, majeruhi, nasababisha familia nyingine kubaki yatima, ujambazi, unavuruga amani za nchi. Lakini pia wananchi unakuta wanakuwa wakimbizi ndani ya nchi yao, lakini nje ya nchi yao. Na sisi tumeshuhudia sehemu mbalimbali, hasa katika nchi yetu tumepokea wakimbizi ambao walikuwa wanapigana kutokana na silaha za aina hiyo. Kwa hiyo ilikuwa lengo ni kuziondoa kwenye mikono ya watu silaha hizi ndogo ndogo na nyepesi, kuhakikisha kwamba basi haziendelei kudhuru watu. Lakini pia unaweza kuongeza pia silaha za aina hiyo ndizo zilikuwa zinateketeza hata wanyamapori wetu. Kama mnavyoona katika kipindi fulani kulikuwa na kimwangwi mkubwa, watu wanatumia silaha za aina hizo kuteketeza wanyamapori ambayo ni rasilimali zetu zinazotuingizia fedha za kigeni. Sasa kuanzia kipindi hicho nchi za Umoja wa Afrika zilizopitisha walisema zoezi hilo lingeendelea hadi mwaka 2020. Lakini ilivyofika mwezi Disemba 2020, waliofanya tathmini wakaona kwamba bado hizi silaha zipo. Kwa hiyo wakaongeza muda, wakasema kwamba mwezi wa msamaha utakuwa endelea kutangazwa kila mwaka na mpaka ifikapo 2030. Kwa hiyo ndio maana kila mwaka basi serikali yetu au nchi yetu ya Tanzania kama umoja miongoni mwa wanaounda umoja huu wa Afrika, ndio maana kila mwaka tunatangaza msamaha huo. Na mwaka jana kama mnakumbuka, pia tuliendeleza ili zoezi na silaha 1220 zilisalimishwa, na mkoa wa Pwani ilikuwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ilifanya vizuri. Kwa mfano mkoa wa Pwani zilisalimishwa silaha 111, na ndio maana tukaona basi miongoni mwa mikoa ambayo makao makuu watakuja kuungana na mkoa ambao wanaendelea vizuri, kwa sababu kila kata wanaendelea na uhamasishaji, viongozi wa dini wanahamasishwa, viongozi mbalimbali, waandishi wa habari mnatusaidia kama mlivyokuja hapa, mtatusaidia kupeleka hizi taarifa ili wananchi wahamasike kurejesha silaha ambazo ziko mikononi mwao isivyo halali, kwa sababu wakisalimisha ina maana nchi yetu itaendelea kuwa ya amani, mwandishi wa habari atakuwa na amani, atafanya kazi katika mazingira ambayo hayana uoga wa aina yoyote, bila hofu, na wananchi watafanya shughuli zao za kimaendeleo. Kwa hiyo niwatake tu Watanzania wale ambao bado wanaendelea kumiliki silaha bila kinyume cha sheria, hasa hasa naomba nirudie hapo na nisisitize, wanaozunguka mbuga zetu za wanyama hususan magobore, ndiyo tunaamini bado wanayo mengi. Huu muda uliobaki tunawasisitiza na tunawashauri watumie vyema msamaha huu uliotolewa na serikali ya awamu ya sita, wasalimishe silaha ambazo wanamiliki kinyume cha sheria ili wasije wakakumbana na mkono wa sheria.
Mother Teresa alipata kunasihi kwamba kamwe hatuhitaji bunduki na mabomu ili kuleta amani duniani, ila upendo na kujaliana ndiyo udongo pekee wenye rutuba ya kutosha kushamirisha mbegu na hatimaye matunda ya amani na ustawi. Karibu utekeleze pamoja nasi. Salimisha silaha haramu kwa hiari, tuendelee kumjenga Mama Tanzania kwa amani na salama.